Naiwake, hey. Naiwake. Hey, hey. Naiwake, wadau, wadau, wadau na wadau wetu. Hey, welcome to Aki Si Poa episode 2. My nigga, we coming through. Hey, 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 hey. True story. Last week, tukishoot episode 1, I had butterflies. As in, I didn't know what to expect. I didn't know what your reaction would be. Unajua sasa kuchocha huko nje mazee, tuko na wewe, tuko na wewe, tuta subscribe ni nini nini. So I had butterflies. My expectations were sikuwa najua, so yeah, that explains why I was a bit uneasy, yeah? But no sooner than tulipremia hivi, mazee wase wakasubscribe, mazee views, mazee kept coming through, comments pale IG, pale Facebook, YouTube, mazee watu wakaongea, mkanipatia moral support, nikafeel man, you guys bado mko na OJ. Mazee, thank you is not enough, man. Thank you is not. Kauja subscribe. It will cost you nothing, but it will mean the world to us, mazee. Me and my team hapa, mazee, from me and my team, shukran mazee. Na tuendelee, let's keep at it. Let's do what we do best. So, episode 2, my guys. Leo nataka tupige story ya corruption slash exploitation. I don't know what's the difference. What's the difference between the two? Corruption, exploitation. Wewe niambie hapo kwa comments. Na si hizi stories za corruption zenye tunajua ati NYS scandals, sijui. Ai, sijui nikanitaje hiyo jina, naweza taja hiyo jina. Tunajua story ya NYS ni ya nani. Sasa sitataja mtu. Mimi sitataja mtu wangu. Sitaki kuuawa. Si story kaa hiyo. Si story za sijui government institutions, si story za COVID millionaires, hapana, hizo wase wengi wengi, hapana. Na tupige corruption ama exploitation yenye inatu affect one on one. Wananchi wa kawaida, mimi na wewe. On that note, wacha nianze story yangu ya kwanza. Pale August 24th, Daily Nation reports kuna grandmother alisue son in law for upkeep ya mtoi. Okay, tuanze story from the beginning. So Buda na mother wakaachana. Buda akaachana mother. Sawa? Kuachana, mother akachukua mtoi akapeleka wapi? Kwa shosho. Sasa shosho, ichungie huyu. Sawa? No sooner than, yeah? Shosho akapeleka Buda kotini. Koti ikapiga huyo boy fine ya 560,000 upkeep ya mtoi per month. 560. Hiyo ni ile pesa msee anakanga hivi. Unajua wale wadosi wanambia, "Buda mazee, nisho vile nitamake do kaa yako." Anakuambia, niko geria. Hiyo ujaribu tu. Ni pesa kaa hiyo. 560K a month. This guy earns 42,000 Kenya shillings a month. Niambie anatoa wapi 560? Niambie anatoa wapi 560? Before tuanze kuulizana kama grandmother anaweza fight ya custody ya mtoi. Kama huyu jamaa alikuwa na neglect responsibility zake. Unajua what F him? Hiyo yeye ni msee mzii. Shida yangu si hiyo. Shida yangu ni hiyo judgment. Ukiangalia msee ana earn 42K. Unamwambia alipe 560 a month. Ni poa ama aki si poa? Eh? Sijamaliza hapo. Story yangu ya pili. Henry Kamwara pale Kiambu. January this year. Huyu jamaa ni AP. Wameachana wife. Sawa. Henry Kamwara aliambiwa na koti alipe 84,000 Kenya shillings upkeep ya mtoi per month. Henry Kamwara ni AP, job group F. Hata yeye angalia salo yake anajiuliza what the F? Buda 84,000, basically alipe twice his salary for upkeep ya mtoi. This guy is a licensed gun holder by the government of Kenya. Mnataka ibe? Mnataka ibe? Mnasikianga stories za mental issues, Stories za depression, stories za suicide, stories za murder between husband and wife, hazia alimurder wife, wife akamurder, hizo vitu kaa hizo. Unadhani hizo kutoka wapi? One in every four Kenyans is suffering from mental illness. So hiyo inamaanisha production manager wangu hapa Nadia, cameraman wangu hapa Mugo, editor wangu pale Jake na mimi, kati ya sisi wanne kuna moja ana chizi. Sana sana Jake. Jake sikuonangi poa. Saa zingine wewe unakuanga zimethrow. Bro, let's be serious for a minute. Ni poa, haki si poa. Story ya Henry Kamwara tuielewe zaidi, eh? Si ati alikuwa ame neglect responsibility zake zi. Henry Kamwara alikuwa analipia mtoto wake school fees. Shida ni vile alilipia mtoto wake school fees. Before hapa mwanze kusema, "Oh, OJ unatetea maboy child ni nini nini nini." Zi, sikiza hii story vizuri. Henry alikuwa analipia school fees, lakini alikuwa anapatia nani? Wife. Ni aje mama? Kwa kitu, mtoto aende shule. Wife kumbe ako huko ananunua mawivu pale sijui nini, Exotica. Mawivu za 70,000. Henry anapigiwa simu, "Buda, ni aje? Maza unajua hujalipia mtoi school fees. Wewe, balance yangu ni ngapi? 100,000." Henry anaambiwa saizi na koti alipe 84,000 a month upkeep ya mtoi. Amuoni ka hizi judgment kuna issue. Bro, let's be serious for a minute. Ni poa, haki si poa. Willy Mutunga, former Chief Justice, alisema kuna kesi zingine si za kupeleka kotini. Eh? Cheki. Ati neighbor yako ameanika nguo kwa kamba zako, mnapelekana kotini. Eh? As in, wazee pale kijijini. Eh? Parents, our grandparents, our mothers, our fathers, mbona msiite kikao family? Guys, hizi vitu enyewe hata mabeste kuna vitu zingine mabeste wanaweza settle. Wacha kupeleka kukimbiza watu kotini. Juu huyu chali ama huyu dem, whoever mnapeleka kotini wataingia situation ya mental health issues na madepression zenye mkikaa na wazazi, wazee wa kijiji, mnge settle out hizi issues. Sawa sawa. Don't get me wrong. Parents who neglect their responsibilities wanafaa kuwe nge. That's not what we are here about. Unasikia hizo charges? Sana sana utapata ni juu za shule. Na pia nyuma chuo za zingine zinafanyanga vitu zingine si haki si poa. Juzi kuna shule inapeleka watoto trip Mombasa via Zoom. Unapeleka watoto trip Zoom via Zoom. Kwa wale hawajui Zoom ni nini, Zoom ni WhatsApp call, video call. Unapeleka watoto trip, alafu unaambia wazazi walipe 1500. Nani anaenda hiyo trip? Dereva na cameraman. Na cameraman I'm sure ni headmaster ama headmistress. Buda. Buda. Haki zipo. Digithia ikoma. Really? Really Zoom trip. Na wazazi wanafosiwa walipe 1500 watoi wakae hivi kwa bedroom, wakipelekwa Mombasa. God damn, what the hell? Chuo ingine hapo mwaka ati wanaitisha 150,000 kubook slot. Si ati ni school fees, kubook slot ya form 1. Hizi si story na make up. Hizi ni stories zimeandikwa na majournalist. This was reported by the People Daily. 150,000 kubook slot ya shule. Haki si poa. Mnashanganga ati the difference between the rich and the poor. Mnataka the poor sasa wajiinuaje kama unanutisha 150,000 slot? Ujaingia school fees bro. Slot ya form 1. Ah man, really man. And that guy is scot free. Kwa jamaa niingize pesa na kuna mtu amemshika yuko. Haki sipo. Haki sipo. Is it in our DNA? Is it in our DNA? Is it in our culture to be corrupt or exploitive? Exploitive, eh? No. Kizungu man.
Exploitative.
Exploitative. Is it in our DNA to be corrupt? Is it part of our culture to be exploitative? Is hivyo cause haki si poa. Okay, sawa, si poa. Tukisikia Kahawa ya COVID inakuja 4 million. Hebu jiulize, sawa, ni poa kuzusha na kuuliza hizi maswali. So let's ask. It's part of our culture kulipa karao wakati you're in a traffic offense. Sawa, unamwambia ba buda mazee chorea maana unampatia so mbili. That in itself is corruption. So wewe ukipatiwa cheo bigi, because it's part of your culture, it's part of your nature to cut around the corners, yeah? Not using the straight line. So ukipatiwa ofisi bigi, si unakuwa tu mwizi mso. I don't know. Hey, sitaki kupreachia watu. Hata mimi nishaikanja karao. I'm not ati perfect. No. But when we see it on a large scale, it has to have started from somewhere, right? Jiulize, eh? As in hizi charges zingine saa zingine, as in life saa zingine ni ridiculous. Kutoka Tao to South B ni 80 bob. Kutoka Tao to Thika ni 70 bob. So is it in our culture? What shall we tell our kids? Ukiwa kwa noma. Shit. Yo man. Hey, we. Ni swali poa. So anyway, episode 2. Yeah, that's episode 2, maze. Keep being with us, keep supporting us. So far man, na blush because nafikiri yani nyi wote mnaingia YouTube na mnaingia OJ FLiX kucheki Aki Si Poa. So yeah, let's think about hizi stories zenye zofanya mtu akaya ajiulize, is it right, is it wrong, ni poa ama haki si poa. Keeping my ear to the street, you guys, endeleeni subscribe, comment, IG, Facebook, YouTube. We'll keep doing what we do, maze. From me and my crew, back to you.